Wachimbaji wadogo tumekuja na utaratibu. TEITI imekuwa ikihusisha takwimu za wachimbaji wadogo katika ripoti zake, japokuwa kiasi kidogo. Mfano tuchukua Busolwa Mining tu kama mfano, kwa sababu alikuwa anafanyia kila kitu pale. Lakini wadogo tulikuwa tunakusanya. Tulikuwa tuwafuate state kwa sababu ya zile, lakini sasa hivi tumeanza, tunaenda moja kwa moja, tunaomba tume ya madini watuletee, wanatuambia tuna mialo 1000 iko wapi, data zipo, tunawafuata wahusika. Kama alifunga tunamtoa pale, kama yupo tunamtrack yukoje. TEITI imekamilisha tathmini ya namna ya kuwahusisha wachimbaji wadogo katika ripoti zake. Tumeshafanya tathmini, tumeshaikamilisha, bado tu haijatoka, lakini ikitaka kutoka mtaitwa kama ni nchi nzima au kuna mahali tunaitwa hapa taarifu nini cha kufanya kuanzia hapo. Hatua inayofuata ni kufanya pilot study katika maeneo. Tunataka tufanye Chunya, Geita, lakini tumeongeza tutafanya na Kahama na mkoa wa Mara na Mpanda. Hii mikoa yote tunafanya hiyo study sasa. Kwa sababu tumeshafanya data zenu, tutakuja kule kule site. Tutakaa na nyinyi, tuangalie mnaotunza kumbukumbu, tukupe elimu bwana, kama wewe unataka mkopo fanya hivi, taarifa zako ziwe wazi ili mtu akibonyeza button mtu ajue. Lakini wizara imeenda mbali zaidi. Kama mtu wa wizara yupo atakuwa shahidi na mimi nipo kwenye hiyo kazi yao. Wanaandaa mfumo sasa. Wewe unatumia kama simu sasa. Unapoona M-Pesa au nini, si ndio? Ukichimba pale unatoa taarifa tu, mimi fulani, unaingia pale, utaja jina lako ili kusajili moja kwa moja, itakupa namba, si ndio? Kwa itakupa tu namba ile kutambua, si ndio? Ukienda kulipa unatumia namba ile ile iliyokupa. Kwa hiyo maana yake wewe hata kama uko Chunya kule makao makuu utajua fulani amelipa. Ukatoka hapo ukaenda sokoni huna shida, unasema mimi fulani, unaangalia kwenye simu yako namba yangu ni hii. Ukishasema namba yangu ni hii tu, data zako zinakuja pale. Ulitoka kule ukasema mimi nilikuwa Chunya, ni sehemu fulani, nimepata kiasi kadhaa. Kwa hiyo mfumo unaotengenezwa sasa hivi utakuwa ni wa nchi nzima. Na kwenye hii pilot study yetu na wenyewe tutashirikiana na Wizara ya Madini. Kwa sababu tayari tulishaanza kwenye masuala ya usajili wa mialo, kazi itakuwa sio ngumu. Kwa zile stage zote nilikuwa nazisema zile kwamba umetoka hapa mzigo kwenda pale, ukaenda mahali. Kwa tukitaka kujua huu mzigo ulikuwa ni wa fulani, si ndio? Hata kama huo mzigo ulienda ukauzwa kwa mwingine, umetoka na mawe yako hapa ukaenda ukayasaga, yaliandikwa ya fulani, si ndio? Je, alinunua yale mawe yalitoka kwa nani? Juma, si ndio? Haya, huyu alinunua marudio kutoka kwa fulani, marudio yaliyotengenezwa yalitoka kwa nani? Juma atatajwa. Kwa bado Juma utatambulika umefanya biashara ya madini, lakini ulishauza, ila source ni wewe. Kwa watu ukikopa mkopo ni rahisi kumjua, kumbe huyu Juma ana uwezo wa kufanya mwenyewe, tukampa hela asipitie zile stage nyingine. Anafanya hivi kwa sababu hana mtaji. Anazunguka humu katikati, anaamua kuuza. Kumbe tukimpa huu mtaji, badala ya kuuza mawe yake anaweza kasaga mwenyewe, si ndio? Badala ya marudio yake kuyauza, anaweza akapeleka kwenye vati mwenyewe. Badala si ya kutafuta mtu amdhamini kemikali, anaweza kufanya mwenyewe kutokana na hela utakazompa. Akikutaka tu mtu wa benki.
Kuwa na wataalamu ambao walipaswa kusaidia wachimbaji wadogo ambao ni majiolojia, hawatoki maofisini kwenda kusaidia wachimbaji wadogo, bali kazi yao wamebaki kwa maofisini. Hiyo ndio shida kubwa. Maana unapopata tatizo, usipochunguza ukapata tatizo kwa wapi limeanzia, huwezi ukamaliza tatizo. Na mimi hili nimeshaligundua kwamba shida ya kutokuwa na uzalishaji mzuri kwa wachimbaji wadogo ni kule kuchimba kwa kubahatisha. Na shida ni wale wataalamu hawatoki. Unapowahitaji wataalamu wanahitaji gharama, na wewe unakuwa ndio umeanza kazi, huna uwezo wa kulipa gharama. Sasa ombi langu kwa serikali kwamba ijitahidi itenge bajeti kwa ajili ya hawa watu wataalamu wa miamba, na watoke maofisini waende kuwasaidia wachimbaji wadogo kokote waliko, ili wachimbaji wasiwe wanachimba kwa kubahatisha. Maanake imetokea sasa mpaka mwishowe wanajiaminisha kwa kitengo kingine cha waganga wa jadi, kujiaminisha kwamba na wao ni wataalamu wa miamba, kitu ambacho watu wanapoteza hela nyingi, faida inakosekana. Kwa hali hiyo sasa sisi tunataka kujua kati ya wataalamu wa miamba na waganga wa jadi wapi tutembee nao ni wapi? Kama ni waganga wa jadi watuambie hao ndio tutembee nao, lakini kama wanahitaji uzalishaji huu uende mbele na kuwainua hao wachimbaji wadogo pamoja na makampuni yote haya tunayoongelea, sijui mabenki. Nje ya wataalamu hakuna benki.
Sasa kama serikali tukaona hapana. Sasa hivi ukiangalia mchango mkubwa kwenye sekta pia wachimbaji wadogo angalau mnaonekana mnachangia kwa kiasi kikubwa. Mwaka huu 40% ya Uzalishaji ambao unafanyika kwenye madini, kwenye sekta ya madini unatokana na nyie wenyewe. Kwa hiyo kama serikali hatuwezi kuacha tu tukaendelea kiholela hivi, kwa sababu kuendelea kiholela mnajikuta mnakosa fursa mbalimbali kama za kupata mikopo na kadhalika. Sasa tukashauriana na serikali tukasema hebu tufanye utafiti, na hilo jukumu la kufanya utafiti wa namna ya kuwaingiza nyie kwenye huu mfumo, kwa sababu naona una faida nyingi, ikarudishiwa STAMICO kama mlezi wa wachimbaji wadogo, kwamba wewe ndio unawajua, hebu ifanye hii kazi. Kwa hiyo tukaifanya kazi mwaka juzi, tumekamilisha ripoti yetu, tumewasilisha na mapendekezo kwa ajili ya kuangalia namna bora ya kuwaingiza wachimbaji wadogo ili waweze kuingia kwenye mfumo wa uwajibikaji uwazi ambao ni TEITI. Kwa hiyo serikali iko kwenye hatua za kujenga huo mfumo na kutafuta mapendekezo, kufanyia kazi mapendekezo tuliyoyatoa. Lakini niseme tu kuhusiana na kumbukumbu, kwa sababu mfumo huo wote ukiuangalia unahusu kutunza kumbukumbu katika miradi yenu. Ukiangalia kwa sasa hivi hatuwezi tukasema hamna uwezo wa kutunza kumbukumbu. Nadhani mtakubaliana na mimi. Wapo vijana wengi ambao wamemaliza fani mbalimbali wanashiriki kwenye uchimbaji mdogo, na uchimbaji mdogo nchini sasa hivi ndio mwajiri mkubwa nchini kwetu. Kwa hiyo mmebeba dhamana kubwa, ina watu wa kila aina, wanakosa ajira wanakimbilia uchimbaji.